Kuna nyumba moja huko Uganda huko, kama upo single haupangishwi, wanataka uwe na mume au mke.
Hii amenikumbusha Unguja pia.
Mungu atupe majumba yetu, amina.
Amenikumbusha pia Unguja, nyumba moja maeneo ya Migombani. Yaani kama hujaolewa, kwa sababu kule palivyo unajua tofauti na huku bara. Yaani mwali vibinti, yani kwenda kupanga peke yake ni kitu kigeni sana kwa tamaduni za kule. Kwamba binti wewe yani wewe kupanga ni yani mpaka umeolewa. Kwa hiyo sasa eti wewe binti ukapange, yani kwanza inaonekana kitu cha ajabu, lakini pia vile vile unaonekana ni mtu ambaye hauna maadili.
Okay.
Kwa hiyo nyumba nyingi eti wewe Rita uende ukatafute, aisee, kuna baadhi ya maeneo upati chumba.
Uko single part.
Yaani utazunguka mwanaume, kwa sababu ni kawaida mwanaume kujitafutia maisha.
Oh, mwanaume akiwa single.
Kwa hiyo ile ni kawaida, ila sio kwa mtoto wa kike.
Oh. Shughuli.
Hivi sasa kama mtoto wa kike anafanya kazi yake nini fresh,
Shughuli.
Ndio hivyo kuchangamana vile kuingiliana, naona
alafu kaja bwana anataka
Yaani sasa ndo unajua sasa hivi ndo kwa kuwa kumekuwa na muingiliano na watu wanatembea wanaona hali jinsi zilivyo, kwa sababu hata kama binti kule anafanya kazi, lakini unamwona bado yuko nyumbani kwao mpaka akiolewa ndo anakwenda kwenye mji wa mume.
misimamo itakuwa imelegea. Ndio. Kwa babake na mamake. Waje bara wajifunze.
Sema hiyo nzuri. Nzuri.
Nzuri hiyo vipi unakosa hela?
Nzuri hiyo.
Kuna mzee mmoja mwanae ana miaka 32 lakini kamwambia usiende kupanga na anafanya kazi nzuri tu ben.
Ezekiel Benadi.
Haina shida. Yaani kama ni kwenu, kwa mfano ni mimi, kwa mfano mimi nilivyoenda Unguja, kama kungekuwa ni nyumbani, yani nikapange.
Ndio.
Wakati nyumbani kupo napunguza.
Lakini kule ni ugenini, kwa hiyo inabidi nipange. Sasa mkituwekea masharti sana, na mimi sina mume, ndio hilo utanifanya nitafute ndoa ya uji.
Inakuwaje jaje? Boyfriend.